Mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde, Dr. Stephen Kimondo amesema Tanzania imepokea sifa nzuri ambayo ilikuwa ikisikika katika mataifa mbalimbali ulimwenguni na hata kuwavutia raia wa kigeni wanaokutana na Watanzania. Mchungaji Kimondo ameeleza hayo wakati wa mazungumzo yake maalum na Jambo TV katika makazi yake jiji la Mbeya, huku mwenendo wa nchi na michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa inaendelea. Mchungaji Dr. Kimondo amesema tangu enzi za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa la Tanzania limekuwa na sifa nyingi na nzuri, lakini sifa hiyo imeanza kupotea kwa miaka hivi karibuni. Hivyo kuwataka viongozi na wananchi kuungana kurejesha sifa hiyo kwa kukubali kutenda haki, kuwa na utu na kutunza amani na utulivu nchini. Anasema tangu zama za Mwalimu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulikuwa na sifa njema Tanzania. Mimi Dr. Kimondo nimebahatika kusoma na kuishi Afrika Kusini. Ilikuwa ukifika unapewa sifa ya Tanzania tulivyo, lakini sasa hivi tunasifia kwa wizi wa kura. Ikifikia kipindi cha uchaguzi tunasifika kwa utekaji, mara watu kuuawa, mambo ambayo hatukuyazoea na hayapendezi. Halafu watu waliopewa dhamana kusimamia na kuyasimamia usalama wa raia na mali zao hawatimizi wajibu wao ipasavyo. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji wamewataka wananchi kuendelea kujiandaa na uchaguzi huo licha ya kuonyesha mashaka yake na mwitikio mdogo wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la mkazi la wapiga kura, lakini wamewataka kuhakikisha wanajitokeza kwenda kuchagua viongozi wanaowataka kwa kuchagua viongozi bora wakiwa hawaoni wapigie hata kura za hapana badala ya kususia kwenda kupiga kura. Aidha, amewataka wenye mamlaka maana viongozi kuhakikisha wanatenda haki, kwani ndio msingi wa kupatikana kwa viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Kuhusu katiba mpya, Dr. Kimondo amenukuliwa akisema katiba ni muhimu kwa sababu mfano ukisema mahakama hapa kwetu, hata jaji anaogopa kutoa maamuzi ya haki kwa sababu anamuwaza rais. Rais akisikia hata leo kwamba ngoja nimteue huyu asimamie uchaguzi, anamteua. Kwa hiyo lazima katiba ipatikane ili kupunguza madaraka kwa rais wa nchi, na anayesema muda ni mfupi au katiba ya zamani watu hawaifahamu na hawaifuatii, na fikiri huyu mtu atakuwa ni mjinga. Na shauri tuanze pale kwenye rasimu ya Jaji Joseph Warioba. Warioba hakuwa mjinga, alifanya kazi kubwa na nzuri sana. CCM wanaogopa katiba mpya kwa sababu katiba mpya itawapokonya kitumbua mdomoni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema huyu askofu wa KKKT. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.